Okay, pengine labda AY ungetuambia kwamba mziki wa Tanzania vigezo gani ambavyo vinasababisha kutoweza wasanii wa Tanzania kuchukua tuzo za Grammy ama tuzo zingine kubwa kubwa zaidi?
The Grammy? No, Grammy unajua unavyopeleka mapendekezo yako ili uchaguliwe, kwa sababu ile sio kwamba mtu anaamua tu. Ni kwamba wewe unajipendekeza kwenye category gani. Kwa hiyo wao wanavyoona category hiyo hufai, sio hufai actually, au deserve. Kwa hiyo wanachaguliwa wengine, kwa hiyo utaomba tena siku nyingine. Kwa hiyo sio wasanii wa Bongo tu, ni wasanii wengi, hata wa Nigeria wengine ni wakubwa, au wasanii wengine wa Marekani wakubwa, wameomba imeshindikana, basi watajaribu tena siku nyingine, kwa sababu hamwezi kwenda wote. Ni kama unavyoona TMA vilivyo, hiyo ndio ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni system yao kwamba wewe ndio unayeomba heshima upewe. Kwa hiyo ukiomba heshima upewe na wakaona kwenye kundi sasa man.
Lakini pia imeonekana kama watu wamekuwa wakitoa malalamiko kwamba mziki wa Tanzania bado kuweza kufikia katika hadhi ya kuweza kuchukua Grammy.
No, inawezekana. Mziki wa Tanzania umekuwa mkubwa sana sana na watu wana invest. Kwa hiyo kwa kiukweli ni kwamba ni kujaribu, unajaribu unashindwa, unajaribu tena. Mimi nimeingia kwa mfano kwenye awards za Kiafrika hapa. Awards kubwa ilikuwa ni Kora.
Kwa Channel O pia
Channel ilikuja baadaye, ilikuwepo lakini Channel iliingia na Kora nimeingia. Kora nimeingia na nimeperform na Missy Elliott, nimeperform na kina Werrason, nimeperform na kina Shaggy back in the days 2005 wakati huo. Kwa hiyo ni vile kujaribu tu, unajaribu ukishindwa, lakini mimi nikajaribu nikapita. Lakini ni ndoto ya watu wengine pia. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kujaribu ukashindwa wewe, mwingine akapita. Kwa ni vitu vya kawaida, msicomplicate sana mambo.
kuna kipindi fulani ambacho ulisema uliingia kwenye category na kina Jay-Z, Kanye West kwenye MTV.
Biko MTV, yeah.
Ni vigezo gani ambavyo pia vilikufanya uingie kwenye hizo tuzo, na pia why au kuingia kwenye Grammy kipindi kile?
Okay. Mimi sijawahi ku apply Grammy. Grammy sija apply kwa sababu Grammy ni kuomba wewe. MTV ni wewe kuchaguliwa, umekaa zako nyumbani ambaye umechaguliwa kwenye MTV. Sasa mimi nilivyochaguliwa kwenye MTV kwa ni kwenye Best Hip Hop Artist ambao alikuwa ni mimi, Jay-Z, Kanye West, Zulu Boy and MI kutoka Nigeria. Zulu Boy ni wa South Africa. Kwa hiyo sisi tulichaguliwa kutokana na vigezo vya MTV walivyoviona. Lakini Grammy ni wewe unaomba, wao wanaangalia vigezo vyao, wakiona namna gani basi poa. Kwa ni vitu vya kawaida yani.
Kwa namna unavyoona muziki wa Tanzania, unaona wasanii kama wanavyosema wao kwamba very soon tukawashuhudia wasanii wa Tanzania kuja na tuzo za Grammy kwa muziki wetu tunavyoona sasa hivi?
Bana, hiyo Grammy sasa hivi tunaiona kama yani ni bonge la mchongo, lakini baadaye itakuwa kitu cha kawaida kama vingine. Kwa mfano, Kora nilianza mimi, baadaye akaja wakina Wakazi, kwa Wakazi alisha nani, ila before mimi Lady Jaydee kwa namuona pale One Star na wasanii wengine, tukaona kawaida, tukaenda MTV, nikaa na perform, nimeperform, unakuta mtu ananikaribisha mimi ni Wyclef na Akon wananikaribisha, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sikiza, hii ni time ambayo tunakuwa, hii time tunakuwa, kuna wengine wamekuwa kabla yetu, tusijilinganishe nao. Itafika time na sisi tutafika same, and then after that we're gonna beat them up, so no worries man.
Na pia upo
Nikupongeze kwa namna zile ambavyo ulivyochonga barabara, kwa namna muziki wa Tanzania ulivyosaidia. Ulikuwa unafanya collab kubwa kipindi ambacho wasanii wengi wa Tanzania kwa hawezi kufanya.
Sahi.
Nikupe maua kwenye hilo. Unaona wasanii wa sasa hivi wanahitaji hizo collaborations kuwafikisha huko ama au still pia muziki wetu unaweza ukafanya vizuri hizo collaboration?
Naiona kabisa, kwa sababu mwanzoni nilikuwa katika kitu ambacho wanasema ku preach, kuhubiri. Jamaa tu invest kwenye kazi zetu, tu invest. Watu walikuwa hawapendi kuinvest, lakini kizazi hicho watu wana invest kinoma noma. Kwa hiyo inanipa nguvu na tutafika mbali zaidi, na I guarantee you kuacha kizazi kinachokuja nadhani wata invest zaidi.
Kuna shabiki yako mmoja alikuwa anauliza akasema moja collaboration bora ambayo ulishawahi kuitoa wewe ni pamoja na Diamond. Waliuliza bwana, lini tutegemee tena ngoma nyingine between ya wewe na Diamond, sababu watu wanapenda kile ambacho mlikifanya kipindi hicho.
Anytime.
Pia ulishafanya ngoma na Sean Kingston kama siku Back in Days, kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini hivi karibuni alipata kama na matatizo fulani hivi ya kifamilia kama sikosei.
Sean, eh.
Vipi ukaribu wako mpaka sasa upo vipi na Sean Kingston?
Sasa siwezi ukaribu uko pale pale, lakini siwezi kuongelea mambo yake, si unajua eh?
Lakini pia kuna project ambayo pia unaweza kufanya na Sean Kingston.
Akitulia tunaweza kufanya, haina shida.
Okay, shukrani.
I don't know. But cheers, my brothers.
Okay, pengine labda AY ungetuambia kwamba mziki wa Tanzania vigezo gani ambavyo vinasababisha kutoweza wasanii wa Tanzania kuchukua tuzo za Grammy ama tuzo zingine kubwa kubwa zaidi?
The Grammy. No, Grammy unajua unavyopeleka mapendekezo yako ili uchaguliwe, kwa sababu ile sio kwamba mtu anaamua tu. Ni kwamba wewe unajipendekeza kwenye category gani. Kwa hiyo wao wanavyoona category hiyo hufai, sio hufai actually, au deserve. Kwa hiyo wanachaguliwa wengine, kwa hiyo utaomba tena siku nyingine. Kwa hiyo sio wasanii wa Bongo tu, ni wasanii wengi, hata wa Nigeria wengine ni wakubwa, au wasanii wengine wa Marekani wakubwa, wameomba imeshindikana, basi watajaribu tena siku nyingine, kwa sababu hamwezi kwenda wote. Ni kama unavyoona TMA vilivyo, hiyo ndio ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni system yao kwamba wewe ndio unayeomba heshima upewe. Kwa hiyo ukiomba heshima upewe na wakaona kwenye kundi sasa mani.
Lakini pia imeonekana kama watu wamekuwa wakitoa malalamiko kwamba mziki wa Tanzania bado kuweza kufikia katika hadhi ya kuweza kuchukua Grammy.
No, inawezekana. Mziki wa Tanzania umekuwa mkubwa sana sana na watu wana invest. Kwa hiyo kwa kiukweli ni kwamba ni kujaribu, unajaribu unashindwa, unajaribu tena. Mimi nimeingia kwa mfano kwenye awards za Kiafrika hapa. Awards kubwa ilikuwa ni Kora.
Kwa channel yao pia
Channel ilikuja baadaye, ilikuwepo lakini Channel iliingia na Kora nimeingia. Kora nimeingia na nimeperform na Missy Elliott, nimeperform na kina Werrason, nimeperform na kina Shaggy back in the days 2005 wakati huo. Kwa hiyo ni vile kujaribu tu, unajaribu ukishindwa, lakini mimi nikajaribu nikapita. Lakini ni ndoto ya watu wengine pia. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kujaribu ukashindwa wewe, mwingine akapita. Kwa ni vitu vya kawaida, msicomplicate sana ya mambo.
kuna kipindi fulani ambacho ulisema uliingia kwenye category na kina Jay-Z, Kanye West kwenye MTV.
Biko MTV, yeah.
Ni vigezo gani ambavyo pia vilikufanya uingie kwenye hizo tuzo na pia why au kuingia kwenye Grammy kipindi kile?
Okay. Mimi sijawahi ku apply Grammy. Grammy sija apply kwa sababu Grammy ni kuomba wewe. MTV ni wewe kuchaguliwa. Umekaa zako nyumbani ambaye umechaguliwa kwenye MTV. Sasa mimi nilivyochaguliwa kwenye MTV kwa ni kwenye Best Hip Hop Artist ambao ilikuwa ni mimi, Jay-Z, Kanye West, Zulu Boy and MI kutoka Nigeria. Zulu Boy ni wa South Africa. Kwa hiyo sisi tulichaguliwa kutokana na vigezo vya MTV walivyoviona. Lakini Grammy ni wewe unaomba, wao wanaangalia vigezo vyao, wakiona namna gani basi poa. Kwa ni vitu vya kawaida yani.
Kwa namna unavyoona muziki wa Tanzania, unaona wasanii kama wanavyosema wao kwamba very soon tutakashuhudia wasanii wa Tanzania kuja na tuzo za Grammy kwa muziki wetu tunavyoona sasa hivi.
Bana, hiyo Grammy sasa hivi tunaiona kama yani ni bonge la mchongo, lakini baadaye itakuwa kitu cha kawaida kama vingine. Kwa mfano, Kora nilianza mimi, baadaye akaja wakina Wakazi, kwa Wakazi alisha nani, ila before mimi Lady Jaydee kwa namuona pale One Star na wasanii wengine, tukaona kawaida, tukaenda MTV, nikaa na perform, nimeperform, unakuta mtu ananikaribisha mimi ni Wyclef na Akon wananikaribisha, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sikiza, hii ni time ambayo tunakuwa, hii time tunakuwa, kuna wengine wamekuwa kabla yetu, tusijilinganishe nao. Itafika time na sisi tutafika same, and then after that we're gonna beat them up, so no worries man.
Na pia upo
Nikupongeze kwa namna zile ambavyo ulivyochonga barabara, kwa namna muziki wa Tanzania ulivyosaidia. Ulikuwa unafanya collab kubwa kipindi ambacho wasanii wengi wa Tanzania kwa hawezi kufanya.
Sahi.
Nikupe maua kwenye hilo. Unaona wasanii wa sasa hivi wanahitaji hizo collaborations kuwafikisha huko ama au still pia muziki wetu unaweza ukafanya vizuri hizo collaboration?
Naiona kabisa, kwa sababu mwanzoni nilikuwa katika kitu ambacho wanasema ku preach, kuhubiri. Jamaa tu invest kwenye kazi zetu, tu invest. Watu walikuwa hawapendi kuinvest, lakini kizazi hicho watu wana invest kinoma noma. Kwa hiyo inanipa nguvu na tutafika mbali zaidi, na I guarantee you kuacha kizazi kinachokuja nadhani wata invest zaidi.
Kuna shabiki yako mmoja alikuwa anauliza akasema moja collaboration bora ambayo ilishawahi kuitoa wewe ni pamoja na Diamond. Waliuliza bwana, lini tutegemee tena ngoma nyingine between ya wewe na Diamond, kwa sababu watu wanapenda kile ambacho mlikifanya kipindi hicho.
Anytime.
Pia ulishafanya ngoma na Sha Kingston kama siku back in days, kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini hivi karibuni alipata kama na matatizo fulani hivi ya kifamilia kama sikosei.
Shane.
Vipi ukaribu wako mpaka sasa upo vipi na Sha Kingston?
Sasa siwezi ukaribu uko pale pale, lakini siwezi kuongelea mambo yake, si unajua eh?
Lakini pia kuna project ambayo pia unaweza kufanya na Sha Kingston.
Akitulia tunaweza kufanya, haina shida.
Ah, okay, shukrani.
Haina no. Bala, cheers my brothers.